La pili ambalo watu wanatakiwa walijue, Bartimayo aligundua kitu tunakiita area of an access. Alijua kwamba kuna eneo akikaa uhitaji aliokuwa nao utaonekana. Ngoja nikuambie kitu kimoja kizuri. Kwenye Biblia kuna watu walikuwa wameelewa maeneo ambayo wakikaa kile kinachohitajika ama kile wao wanachokitaka watakipata. Mtu wa kwanza anaitwa Zakayo. Zakayo alijua ili niweze kukutana na Yesu lazima nitafute mkuyu, manake that was appointment area, was an area of access. Mtu wa pili ni yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inatueleza akaenda kwenye ule mkutano wa Yesu, kipindi Yesu anapita, akakutana na Yesu na akaponywa. Nini natamani kueleza watu? Nachotamani kueleza watu, did you know the area of an access? Upo kwenye area of an access? Bartimayo alijua mimi nikikaa njia panda kuna watakatifu wanaenda kanisani, watanionea huruma. Angekaa chumbani kwake asingepata ule uponyaji. Manake lazima Mungu atupe macho ya rohoni kujua ni maeneo yapi, ni sehemu zipi ambazo tulivyo navyo vitaweza kuonekana. Bartimayo alijua nikikaa njia panda watu wataniona. Angekaa chumbani kwake watu wasingeona. Bartimayo amini yule kiwete kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 alijua nikikaa kwenye mlango mzuri people they will see me. Saa 9 Biblia inasema saa 9 ilipofika alasiri, Petro na Yohana wakikwea hekaluni kwenda kufanyaje? Kusali. Akasema nakaa hapa, watakatifu watapita, they will see me. Zakayo akapiga mahesabu, akapiga mahesabu, akaona huu umati wa watu na huu urefu wangu wa kuelekea chini niliokuwa nao stoboi, ngoja nikimbizane kwenye nini? Kwenye mkuyu. Akapanda juu ya mkuyu. Manake inatufundisha kwenye maisha lazima tutafute areas of an access. Biashara yako ikae wapi ili watu waione? Huduma yako ikae wapi ili watu waione? Karama yako ikae wapi ili watu waione? Kwa sababu ni rahisi sana ukapika vitumbua na ukaviweka chumbani, hakuna mtu anayekuja kununua. You need to understanding an area of an access. Lazima utambue kwamba nilicho nacho wapi kinaweza kikaonekana na watu wakathamini. Hiko ni kitu cha pili ambacho tunajifunza kwenye maisha ya Bartimayo. Lakini kitu cha tatu ambacho mimi najifunza ni kuwa na uwezo. Oh, mandaza kayaka hivi, tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna. I like it, I feel it in my spirit. Tumia vizuri kile ambacho uko nacho ili uweze kupata kitu ambacho wafanyaje hauna. Bartimayo alikuwa aoni, lakini alikuwa anafanyaje? Anasikia. Kwa hiyo Bartimayo alitumia vizuri uwezo wake wa kufanyaje? Wa kusikia, ili kurudisha uwezo wa kufanyaje? Wa kuona. That means kwenye maisha mara zote lazima uwe na hiyo skills ya kutumia what you have so that to get what you don't have. Ili kupata kile ambacho hauna ni muhimu sana kutumia vizuri kile ambacho unacho, ili kile ambacho uko nacho kikuletee kile ambacho hauna. Manda Zakaya, Mungu alivyoupoteza ulimwengu yekasakaya, the only thing he remained in heaven, kitu pekee alichobaki nacho mbinguni ilikuwa ni mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kwa hiyo akamtumia Yesu Kristo, mtoto wa pekee aliyebaki naye, ili kuweza kupata watoto wengine waliopotea. I can clap it to myself, kwa sababu Mungu aliona kwamba ulimwengu umepotea, nimeshapoteza tayari. Ili kuweza kupata kile nilichokipoteza ni lazima niweze kutumia vizuri nilicho nacho. Nilicho nacho ni nini? Ni mtoto anaitwa nani? Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo akatumia vizuri alichokuwa nacho ili aweze kupata ulimwengu uliokuwa umekwisha kupotea. That's the principle. Unatumiaje nguvu uliokuwa nayo? Unatumiaje karama uliokuwa nayo? Unatumiaje nafasi uliopewa kanisani kwako, kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako? How did you use that position? Hiyo nafasi unaitumiaje? Kwa sababu biblically